Naam, ni muda ambao tunaungana wote kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane kwa ajili ya kuweza kusikiza wananchi wana mitazamo gani. Ndugu yangu King Sele kutoka USA, the only one king from USA. Yes. Namuona pia Dieudonné Butoto kutoka Michigan, bila kusahau Ejide Kizenga Tembele, ndugu yangu pia Kizabe Ayeba, namuona pia Kashosi kutoka Australia, Saja Philosophy Australia, Esapa Sapa yuko Canada, na pia nimuone Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Libiondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letitia, da Irene from German, Akis Kandeke, Asimwe Bagu Masamuni kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu Afrika Kusini, Kitula Simon kutoka Afrika Kusini, wazee wangu ambao wako maeneo ya Kakuma kule pia, big up sana kwenu. Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, pia Jacques Baguma kutoka Uganda, big up sana. Nafikiri tuko wote pamoja. Ndugu zangu wa Goma, wa Bukavu, sehemu zote jamani, poleni sana, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana wote kwa pamoja. Hii ni Baraka1 TV na tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Kaka Rajabu, hao watu kweli, unaona ni watu gani hawa? Hii ni kikosi cha shetani, na hao watu njo walisema kweli wapewe tena miaka 8 kwenye utawala. Mwa hiyo miaka 8 watakuwa wamefyeka kila Kongoleo wote, awe mwanamke awe mtoto awe juu. Walianzia kwa vijana, wanaanzia kwa wanaume wa vijana wote, anayeitwa mwanaume. Yaani mwa hiyo miaka 8 wanataka wamalize wanaume, wamalize na wanawake, alafu hii kabila yao njwe kuye tawale. Wo unaona wako wanapiganisha waingie waingie na kuuana, wanaendelea kuuana. Eske wanatuona sisi Wakongomani hatuna akili sawa ama wanaona kama hiyo yote tunaona ni mafuta wako wanatupaka, ni mafuta wako wanatupaka kabisa, wachomee watu ndani ya nyumba vrema. Hawa njo wanasema wanakia ongoza nchi kweli, na watu wengine wako na akili timamu wawaitikia se ndio. Njo pale nasema we Kongole mwenye uko mwei grupe ya M23, we mwenye uko mwai Ngumino, we mwenye uko mwai Ngotanyi, uko mgrupe ya hii Nderahamwe, ujue siku zako ziko zinakungoja.
Alo, alo maître, alo maître. Nasema hai bwana journaliste, ndugu yangu Rajabu, nafurahi sana kaka. Tumepata habari za Kenza Duzer, tunazisikia kisi tunaeleza mambo kisi iko naenda. Vraiment ubarikiwe sana kwa tufungula masikio na macho. Lakini kitu nataka kuambia ni hiki ndugu yangu, wale baada ya finale. Sijui kama unakumbuka wakati Yoweri Museveni alisema kama ADF NALU ni ya Joseph Kabila. Aliweza sema ile maneno kama ADF NALU ni ya Joseph Kabila. Wakati alikuwa kwa pouvoir alisinya kanabo makoro nabo wale wa ADF NALU bakaanza wa batu sana, balikuwa banani ba Uganda be bakageukia Kongo. So walifanya nao makoro kusudi akuwa naiba maminere wanaiba Uganda.
Habari Papa Rajabu, mnashinda salama? Tafuta kuongelea juu ya nchi yetu ya Kongo, kwa sababu tunashangaa bandugu yetu Bakongomani gisi akili zetu kama tuko je, kama tuliumbiwa je mwa hii Kongo. Mkongomani kufanya analyse iko na mshinda. Mtu anafanya kosa muinchi mpaka inchi itamufate imuulize hii kitu likifanya je, bana na muhukumu selo ubaya bwake. Sasa inchi ya Kongo mtu akifanya bubaya kama ni Mkongo, Bakongo banasema si munaona Baswahili biko na tesa Bakongo. Kama ni Mswahili wewe, si unaona Kinshasa biko na huwa Baswahili ni bongo. Mtu anafanya kosa yake kama ni Mswahili bamukamate bamufunge.
Mutu anaua batu, anasaliti nchi, ni wakufungiwa. Si hatupendi mapolitiki batu ba Bukavu nani Baswahili biko na baua, banasema Bakatange batu ba Manyema, Kivu yote mbili, Kisangani biko na batafuta, ni bongo. Shie ile mambo haina mzuri kusikiliza na maradio ya bongo ya baadui na baadui balishajua sehemu mkongomani hafanyake analyse. Mkongomani akisikia tu ka kitu hata ku TikTok anakabeba saa vile ni vya kweli. Juu ya nini mkongomani akili yetu haipanuke? Politicien anafanya kosa, anasaliti nchi, banamufunga, familia yake na jamaa yake, kabila yake ianze kulalamika bie mregio yake. Tutoshe ile vitu mwakili, kama tunavitosha mwakili njo Kongo itaendelea. Tuache ubaguzi. Aba Banyarwanda wanajua kuchonganisha bantu kusudi shie Bakongomani tuanze kupigana, tuanze kubaguana. Hakuna Muswahili mwenye nilishasikia wanaua Kinshasa, sema maiti yake yoi siyasikia. Na Baswahili kama bako nafungiwa Kinshasa, si ni juu ya politiki yabo mubaya ha? Ni juu ya kuona seme biko na politiki mbaya, bo bataenda kufunga mwenye kule Kinshasa, sikuko batu benye abafungiwe na abafatiwe na mutu yoyote. Lakini kama mtu anafanya ubaya bana mufunga, haina kosa, musilalamike. Hata ni baba yako aliiba, hata baba yako anafanya politiki ya kuangusha inchi, tukwe Barwande, ubaba yako ache bamufunge. Kama ni mie baba yangu anafanya vile, na mimi najua kwenye anakimbilia, mimi nitamutoa ye, huyu baba yangu ni mtu mubaya. Bakongomani mwache vile, mukwe na mwache kusikiliza tuma TikTok tuma tuvitu twa bure bure. Mtu anatoka tu mwesi anakudanganya, anakuambia kitu na unawaza ni kweli eh? Kama ni hivyo nchi yetu itaendelea. Asante sana bandugu yangu, kama mutasikia mushanje tushanje.
Jambo jambo, baba mtangazaji. Baba, habari tunakufuata hapa saa 6. Mimi ni mzee Saidi, hivi leo niko Katanga. Baba, tunasikitika sana na ni habari sana ya sikitiko kuhusu leta yetu. Baba, eske hakuna jinsi hii maoni yetu na mawazo yetu kwanza mutufikishie hayo kuleta ya sisi nako baraia, kwa sababu bile bitu bo leta bile bitu yenye leta yo iko inaona na venye sisi raia tuko tunaona abiko sawa. Leo Uganda kubenye kutupiga kubenye biko napigana na bazalendo leo Uganda na Rwanda na mainchi ingine yenye kubasaidia, dunia yote inajua. Kwa nini tena leta itabeba bale bale ba Uganda sema mwena ako mwingie ngambo mwanje kupika baadui benye eske batabapika na ni bote ni ba Uganda? Ndugu yangu, ile leta shangeri beba kwanje ile mouvement kwanga stope. Ndugu yangu mtangazaji, simutufikishie hii habari. Bakongole beko tele, jeshi ya Kongo iko ijapokuwa iko corrompu na Joseph, mais arme tu bazalendo benye mugini kule kule, ba population baraia abaarme bajichunge, olea kuwa nachinjiwa vile kila siku sawa mambuzi. Leta juu ya nini iko na acha ile iko na tolérer bitu bile modèle? Kwa sababu fasi yenye raia mwenyewe kuna jichunga, ule adui hawezi kuya kumkamata busiku juu na yeye kuna silaha. Ndugu yangu, si tunakuta njo seule solution leta yaachi ile aventure iko nafanya ya kubeba tena ba Uganda benye kutupika na njo anababeba tena anabaweka kule, sio bachunge bale barebelles. Hapana, biko ba complices bote, batu batamalizika, hakuna kenye kitapita. Angerudisha bale leta ingerudisha bale ba Uganda barudie arme baraia benyewe bajichunge. Ndugu yangu, njo seule solution. Hii maoni yetu, ma déclaration hii, malalamiko yetu simufikishe kuleta baisikie, bapime mbele kuéquilibrer na ile mawazo yabo na hii yenye raia ingine iko inaomba.
Jambo ndugu, mwe mnawazaka kazi gani FARDC inaweza fanya pamoja na baadui ba Uganda? Kazi gani mnawazaka? Mbona mnakuwa sawa wajinga?
Kazi gani wanaweza fanya wenye biko wanapenda wenye biko wanapigania Uganda njo iko inapiganisha na Rwanda. Muna mnawazaka kazi gani yenye Uganda naweza basaidia yako? Munakuwa na akili gani Bakongomani? Ha? Kazi gani Uganda anaweza basaidia yako wakati yeye njo iko anapenda nchi yenu yaharibike? Munazani mamujue habari zenu ziende zinakwaza watu. Ha. Uganda atasaidia kunini? Kunini atawasaidia? Hakuna hata kimoja. Mungoe Rwanda naye Uganda naye atavamia lwake, mungoe Uganda naye avamie lwake, njo mutaitika kama atawasaidia. Ema kwe munasumbua batu na baza bongo bongo tu. Munaona Uganda atatusaidia neno gani? Mungoe mutaona Uganda naye siku atawavamia, mutabiona, mutabiona. Tunaomba Mungu na tunajua mutabiona Uganda naye sasa atavamia mungoe.
Bwana journaliste, ndio ninafataka kila siku habari zako kuhusu habari ya Waza Waza.
Ema.
Vraiment Waza Waza isaidie nchi yetu ya Kongo, vraiment tupate victoire. Ila mie kwa wazo yangu na mie nilikuwa nawaza ingiwezekana gisi aba Barwande banajivuna banajiona ke bonjo biko na nguvu kutuzidia she wazalendo. Ye baba generale ya kutumba ipanga vikosi yavo ingie kwanza mu village hata mbili ya Rwanda bashike nabo ile buchungu inye she tuko nashikia. Kitu kia pili nilikuwa nauliza, she tuko naona ke muko nafanya vitu sa vile makomedi. Tuliona mafoto kuma réseaux sociaux banaleta basoda kutoka Kalemi kuingia Uvira, mpaka sasa hatujui kama wale basoda balizama kama ni mulake, hatujui kama baliishia wapi mpaka sasa. Na ya pili tuko nasikia tu ni wazalendo wazalendo, armée yetu congolaise ilienda wapi?
Oui, alo Papa Baraka, jambo baba. Ni salama. Nasi tunashukuru Mungu umekucha mzuri. Papa Rajabu, vraiment jana nishukuru sana kufata mada yako wote na kwaka kila saa nafata mada yako. Imekuwa mshangao tunasikia wagahoko ase babamonistie na mabaya yote balifanya mukongo make babasamee. Eske vile vitawezekana? Bakuwa batajua vya kufanya paske shi hatuna ile competence mais ni vya nguvu sana. Sasa kwa nini sasa Constant Mutamba inonsa wa inonsa mwa kufanya kitu yote bana mukundane na viko na mukundane mwenye leo alituonesha mwangaza mubitu ya mingi, shie mutumbe guvernema iturudishie Constant Mutamba pale ku ministere yake ya justice. Kule kwao iko mal necessaire, shi kwetu iko necessaire, tunasema mal necessaire. Mzee, tutajua vya mingi sana itasaidia me ile tru ya Mutamba kukosa pale vya mingi vitajificha mu gouvernement central. Kweli Papa Rajabu, tufikishe ile ombi kwenye bakuwa biko Mutamba bana mukondane hakuwa mutu na ni vitu yenye inaweza ingia kumeza, wanazungumuza mebibaliwa watu milioni na mamilioni ase basamewe, batusaidie kwanza, batuachilie kwanza Mutamba kwe libre atusaidie mwa ikombe yenye inakuwa na muka Mutamba si angikuwa iko libre kama hivi yote haviko vinafika kwa vitafikie kweli. Papa Rajabu, vraiment mtufikishie malalamiko kwenye wakuu wa viko Mutamba bamuachilie kwanza, paske ule ni shujaa wa Kongo, ule ni mtu mwenye atafungula watu masikio na vichwa sana, na ni mfadhila kabisa. Asante sana bwana mhariri.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 9 saa 12 asubuhi kwenye habari za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.